Katika kazi zangu zote ambazo nafanya kama daktari, pia nafanya kazi ya kutoa huduma kwa watoto ambao wana changamoto ya kifafa na utapiamlo. Kwa hiyo ndio kazi ambazo nazifanya hapa.
Kazi yangu ni mshauri nasaha katika kliniki yetu ya kifafa hapa Iyunga Dispensary.
Tumekuwa na kliniki maalum kwa ajili ya kuhudumia watu wenye kifafa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na COMSOL tumeweza kupata wataalamu wa kutoa elimu kwa wahudumu wetu wa afya ili basi huduma ijiwe endelevu hata baada ya wao kutoka hapa, kwa sababu mtu akikuachia elimu maana yake tayari anakuwa amekujenga, hata atakapokuwa hayupo unaweza ukaendelea kuhudumia. Lakini zaidi tumefanikiwa pia kupata EEG machine kupitia COMSOL, na kupitia hiyo tunaweza sasa kubaini kiukamilifu namna ambavyo ubongo umepata hitilafu na kujua muhusika kwa maana ya mteja ama mgonjwa ahudumiwe kwa kiwango gani. Kwa hiyo mpaka sasa tunaona kuwa tumeanza kutoa huduma zilizo bora kupitia kituo cha afya cha Iyunga.
Kifafa ni hali ambayo mishipa ya fahamu ambayo iko kwenye ubongo ina hitilafu, haifanyi kazi zake vizuri, na kwa sababu ya kutofanya kazi vizuri, basi inatokea dalili ambazo tunaita, tumeshazoea tunaita degedege. Lakini tunasema pia sio kila degedege ni kifafa. Inawezekana degedege nyingine imesababishwa na kitu kingine nje ya kifafa.
Kwanza mimi huyu mtoto nilipata shida tokea nikiwa mjamzito, nilikuwa na matatizo mimi, nilikuwa na pressure zinapanda muda wote. Nikienda kliniki kupima naambiwa ujauzito wangu hauko vizuri. Mpaka baadaye nikaja kufanyiwa operation, mimba ilipofika miezi 9, mtoto akawa ametoka na kilo chache, alizaliwa na kilo 1.7. Alivyozaliwa hapo akawa hawezi kunyonya, kufanya chochote. Kwa hiyo akawa amekaa kwenye chumba cha joto kama mwezi mzima. Ndio nikaja kugundua na hii shida nilipompeleka hospitali tena.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kupelekea mtu kupata kifafa. Kwanza kuna kifafa ambacho kinatokana na kuzaliwa, kwamba kwenye familia, kwa sababu hata kwenye kupata taarifa pia tunauliza, je, kwenye familia kuna mtu ambaye ana kifafa? Kuna tunaita genetic. Lakini kuna kifafa vingine ambavyo ni cha muda tu au ni degedege. Mtu mtoto amepata homa kali. Homa kali anaweza akapata degedege, sisi tukasema kifafa. Kuna uvimbe kwenye ubongo tunaita cerebral tumors, inaweza ikasababisha pia hicho kifafa. Lakini pia kuna kifafa kingine ambacho hatukijui, tunaita unknown, ambayo hatujajua sababu.
Tumebaini kwamba zaidi ya 70% wana imani ambazo si sahihi juu ya kifafa kwa ujumla. Wengine wanaamini ni laana, wengine wanaamini inatokana na ushirikina, wengine wanafikiri ni ugonjwa wa kuambukiza.
Mimi uchawi siujui na ushirikina siujui. Akasema hamna, labda itakuwa wewe ni uchawi. Nikasema hamna. Akasema kifafa, mbona wengi anakuwa na kifafa, wengine anapata na stroke, kwani wa kwanza mimi? Akasema hamna bwana, mtoto wako ana jini. Kwa jitahidi uende kwa waganga wakuzindike utoe 300,000. Akasema mimi kuzindikwa hapana.
Akipata degedege usiweke kitu chochote mdomoni, maji au dawa, kitu chochote usimpe, kwa sababu anaweza kile unachompa baada ya kwenda kwenye njia ya chakula kenda njia ya hewa, na hiyo njia ya hewa haitakiwi kiingie kitu chochote zaidi ya hewa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumlaza upande na kumsubiria pale, na usipambane naye, kwa sababu ile degedege ni kama ugomvi. Kwa hiyo utulie, umwangalie, uendelee kumwangalia. Zikizidi dakika 5 unahitaji huduma ya haraka, ukapate msaada hospitalini.
Lakini pia changamoto nyingine ambayo tuko nayo ni kwamba watu wengi ni maskini. Watu wengi ni maskini na hivi kununua dawa muda mwingine ni changamoto kwao.
Yaani karibuni ya 99% ya wazazi ambao unakutana nao kwanza ni masingomaza. Kutokana na wale wenza wao huwa wanawakimbia wakishaona kwamba kuna tatizo kama hili. Kwamba Mzazi kwanza akishapata na mtoto mwenye changamoto hii, kwanza yule mtoto hata ukuaji wake unakuwa sio sawa.
Baada ya kufahamu mtoto wangu ana hii shida, ilinipa changamoto sana, ilinipa wakati mgumu. Maana sasa nilikuwa nafikiria kwamba mtoto kama atakuwa hivi tofauti na watoto wengine, nitamlea vipi? Ukizingatia mimi mwenyewe nalelewa, baba niliyezaa naye mtoto hayupo, naishi mwenyewe na wazazi wangu, nani atakayenipa support ya kulea huyu mtoto? Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa kwenye hali ngumu.
Nimewahi kutana nayo mengi kuhusiana na kunyanyapaliwa. Kuna jirani yangu akaja pale nyumbani kwangu, akaniambia sijaiona mtoto kama huyo. Kifafa gani kimemshika huyo mtoto? Analegea, shingo halikazi, mwili hauna nguvu, tunaogopa hata kumbeba mtoto hapa, na mtoto wako asicheze na wengine, asije akaambukiza hicho kifafa.
Watu wenye hali kama hivyo wawaone kama watu wenye hali kama za kawaida, kama watu wengine, ili wasiwanyanyapae na inapotokea wape msaada, na pia wasiwaweke ndani wakidai kwamba hii ni balaa, ni shetani, pepo mbaya, sijui wanawapeleka wapi, wanakwenda mpaka kwenye waganga wa kienyeji, wanaliwa hela, lakini kifafa kinabaki pale pale.
Sisi tumejikita kutoa elimu kwa watu wawe na elimu sahihi, kifafa kinasababishwa na nini, kifafa kinaweza kikatibiwaje, na mtu mwenye kifafa anaweza kuhudumiwaje na mtu yoyote yule.
Mimi nilikuwa nawashauri tu wasikate tamaa, yani ambao wamepata shida kama hizi, waendelee tu kujipa moyo na matumaini, kwa sababu hizi ni changamoto zinamkuta kila mmoja. Waendelee tu kuvumilia kulea watoto wao.
Jamii kama jamii, mtubadilike, hili swala halihusiani kabisa na imani potofu. Karibuni kwenye matibabu.